Baada ya klabu ya Simba kumtangaza Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda katika kipindi hiki ambacho anaelekea katika michuano ya CAF, Haji Sunday Manara ameibuka na hoja ya fair competition, upangaji wa matokeo. Vipi Simba wakikutana na Coastal Union itakuwaje? Haji Sunday Manara amehoji taarifa hii ya Simba na kuzungushia mstari taarifa ambayo ilikuwa inasomeka hivi: uongozi wa klabu ya Simba, tunashukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito. Haji Sunday Manara amehoji hayo na kusema hivi: wale wanaharakati wapinga Yanga hutawasikia wakiongea kuhusu fair competition katika jambo hili. Wanasubiri GSM wamwage noti kusaidia vilabu vingine, ndiyo kelele maredioni na mitandaoni inakuwa kama wameianza wao. Siku Coastal na Manyumbu wakikutana, kocha wa kukodi atakaa upande gani? Ameuliza hapo. Anaendelea, je, mkodisho huu una mahusiano yoyote na matokeo ya Coastal na Manyonyo kwa miaka 3 ya nyuma chini ya kocha mkodiwa? Maana mechi zote wamepigwa hadi goli 8 dadadeki. Na vipi TFF wanasemaje kuhusu fair hapo kwa kocha kuwazimwa ndani ya msimu, au tungoje makolo waje watoe mabango ya GSM? Walai, hili jambo lingekuwa upande wa Yanga, Kidao angeshaandaa barua zake za usiku usiku jana ile ile. Inaonekana kanuni zipo kubalansi shobo za one side tu. Hatukatai makolo hali yao mbaya kiuchumi, lakini ndio wavunje misingi ya fair competition, halafu ndio waazime kocha Coastal Union, kwani wale makocha 200 waliodanganya wameomba kazi kwao wameshindwa kumleta mmoja aje kuwafundisha. Tuna mfumo mbovu sana wa uendeshaji wa huu mpira na makolo wanaongoza kuvunja taratibu huku wakiachwa tu daily. NB, wanaharakati mlishaandaa makala za kuwapamba timu yenu kwa mchezo wa jana, lakini imebuma. Laki laki zenu zipo kwangu. Na hiyo ni nukuu ya Haji Sunday Manara akihoji mara baada ya ujio wa kocha Mgunda katika klabu ya Simba akiazimwa kutoka katika klabu iliyopo Tanga, Coastal Union. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata.